Naam, mambo ndivyo ambavyo yamekwenda kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakilala ugenini kwa bao moja hilo ambalo mtangazaji umemsikia Bwana Ngoda Ramadhan akilichonga vizuri kwa usanifu wa hali ya juu, pasi ambayo ilipigwa na Uchizi Vunga, jina ambalo linatajwa sana katika mitandao ya kijamii saa hii.
Bwana Ngoda, naam. Naam.
Hata ukitupia kitu unaona tu jina la Uchizi Vunga linakuwa tayari limetajwa pale, ambapo tulishuhudia bao hilo dakika ya 76 kipindi cha kwanza ambacho kilienda mambo yakiwa bila bila, kila mmoja akienda kupumzika kijitafakari. Lakini kipindi cha pili tukaja tukaona mabadiliko ambayo pia yalifanyika kwa upande wa Young Africans na matokeo hayo, bao kasoma 1-0, pengine hatim lakini bwana Spodo Andrea
Na Wilbur.
na
Na bwana Ali.
Mwite Wilbur Ubao Alberto.
bwana Willy, mlitarajia matokeo ya namna hii kwa jinsi ambavyo Young Africans walikuwa wamejipanga na mitazamo pia ya mashabiki ambao walikuwa wana imani na timu yao na maandalizi ambayo yalifanyika?
Hichi ambacho kimetokea leo kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wanacheza tangu mwanzo wa msimu kiufundi, hichi ambacho kilikuwa kinatokea leo ama ambacho kimekuja kutokea leo kilikuwa kinakuja. Yaani ulikuwa unaona kabisa, unajua kuna ile timu inashinda alafu unasema kabisa hawa wanashinda lakini wako karibu zaidi kudondosha alama ama hata kupoteza kuliko kuendeleza huu ushindi ambao wamekuwa nao, na hicho ndicho ambacho Young Africans wamekuwa wakikifanya tangu msimu unaanza.
Ilikuwa kinasubiri muda tu.
Yaani walikuwa wanashinda lakini kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza unajua kabisa huu ushindi kuna sehemu ni kama ambavyo tulikuwa tunawazungumzia Liverpool. Yaani unaona kabisa timu mpaka ifanye sabu ndio inapata matokeo, timu inakuja kujaribu saa nyingine kukomboa dakika za mwisho, timu mpaka, yaani unaona kabisa kuna vitu mpaka vitokee tena katika namna ambayo visipotokea unajua kabisa hawa kuna siku atadondosha alama. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea leo kilikuwa kinakuja. Kiufundi, kwa mtazamo wangu mimi, changamoto ya Yanga chini ya Romain Folz tangu kwenye mchezo wake dhidi ya Simba wa kwanza kabisa wa kiushindani ambao walipata matokeo na wakachukua ile ngao mpaka kufikia kwenye mchezo wa leo saa 10 jioni, Mwanaidi, uchezaji ama kiufundi Romain Folz hajabadilika kwenye madhaifu ambayo mimi nimeyaona kutoka kwenye kikosi chake.
Bado mambo ni yale yale.
Mambo ni yale yale tu, isipokuwa mwanzo timu ilikuwa inapata matokeo kwenye mechi mbili za mwisho za kiushindani, wamepata sare dhidi ya Mbeya na leo wamedondosha alama 3 tena bila kufunga bao. Hawakufunga dhidi ya Mbeya na leo tena wametoka kapa. Lakini kiufundi Yanga ni ile ile toka kwenye mechi dhidi ya Simba. Ni ile ile kivipi? Yanga mimi nimebainisha mpaka kwenye posti yangu ya jioni hii mara baada ya mchezo kwamba mi Yanga nikiitazama naiona kama ni timu ambayo inacheza open space, sema yenye magoli tu. Yaani ukiwatazama wachezaji wa Yanga kwenye mistari yao mitatu, distance kutoka kwenye mstari wa kina Jobu na Baka kwenda kwenye mstari wa kina Mudathir na Dumbia mpaka kwenda kwa Boeli, distance ni kubwa sana. Na katika kitu ambacho ni msingi namba moja kwenye mpira, haijalishi unafundisha mpira wapi, iwe ni Mbwinde, iwe ni Yanga, iwe ni Manchester, iwe ni wapi, kuna vitu tunasema ni misingi, alafu kuna falsafa. Vitu viwili tofauti. Falsafa, kila mwalimu anaweza kuwa na falsafa kulingana na maono yake, namna ambavyo anataka mpira uchezwe. Kama unataka pasi nyingi, kama unataka direct, kama unataka long ball, vyovyote ambavyo unataka, kama unataka counter attack, lakini misingi ni vitu ambavyo walimu kwenye timu zote duniani wanatakiwa kuvidumisha, kwa sababu vile ni vitu ambavyo ni constant. Yaani ni kama vile ile tunasema ile pai kwamba 14 chini ya 7. Yaani hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kubadilika. Na msingi namba moja kwenye mpira ni kuhakikisha kwamba mistari ya wachezaji uwanjani inakuwa karibu karibu. Mistari ya wachezaji uwanjani inapokuwa karibu karibu, Mwanaidi, inarahisisha mchakato wa timu kutoka kwenye fezi ya kwanza kwenda kwenye eneo la katikati, kwenda kwenye eneo la mwisho kwa utulivu na kwa ufanisi. Sasa ukijaribu kuwatazama Young Africans hata kwenye michezo ambayo walikuwa wanapata matokeo, kwa mtu ambaye alikuwa anatazama alikuwa anaona kuna muda ni kama kuna wachezaji wa Yanga wanapoteza sana pasi katika mazingira ambayo kuna muda unaona kabisa mbona hayuko kwenye pressure, pasi inapotea. Mashabiki sasa ambao hawawezi kuwa wanaelewa kiufundi watabaki kusema wachezaji vipi, mbona kama wanatuangusha na nini? Lakini yote ni kwa sababu mtu anachukua tachi ya kwanza alafu mchezaji mwenzake yuko umbali wa takriban mita 4 kutoka kwake. Kwa hiyo unakuta kitendo chepesi cha kiufundi cha kupiga tu pasi ikafika kinakuwa ni kigumu, kwa sababu ulipo wewe mwenye mpira na alipo mwenzako wa karibu ni umbali mkubwa.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unaweza ukapiga pasi kwa kukadiria kwamba pengine hii pasi inaweza kufika, lakini kwa sababu kuna umbali mkubwa baina yenu, pasi inanaswa, pasi inanaswa. Na ndio maana kwenye michezo mingi ya Yanga msimu huu, hata kwenye mechi ambazo wanafanya vizuri na kupata matokeo, kuna pasi nyingi sana zinakuwa misplaced, zinapotea kwa sababu muundo unawaachanisha kwa kiasi kikubwa sana wachezaji. Lakini muundo unapokuwa umeachana kwa kiasi kikubwa kama ambavyo Folz amekuwa akifanya kwenye kikosi cha Yanga, haukuathiri tu ukiwa na mpira, unakwenda kukuumiza hata ukiwa na mpira. Unakuumiza vipi ukiwa hauna mpira? Wachezaji wakiwa mbalimbali wakati wana mpira, maana yake wakiupoteza ni ngumu kwenda ku counter press na kurudisha kwa haraka, kwa sababu yule yuko kule, yule yuko kule, yule yuko kule. Ina maana kwenda ile kwa pamoja kwamba sasa mpira umepotea, twende watu wanne watano tusindikizane, ni ngumu. Kila mmoja kajikatia eneo lake, hata mlipokuwa na mpira mlikuwa mbali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unakuja kukiona kwenye mchakato wa goli la Silver Strikers. Jamaa akapewa pasi na beki kutokea chini, anakatiza katikati ya uwanja. Sio kwamba labda kiidadi wachezaji wa Yanga walikuwa ni pungufu kwenye eneo lao. Yanga ilikuwa na wachezaji wengi nyuma ya mpira kwenye goli ambalo Silver amepata, lakini kilichokwenda kuwaua ni kwa sababu watu wako wengi lakini wako mbali. Kwa matokeo yake wa kwenda kumdhibiti ule Vunga akiwa na mpira hakuna. Kila mmoja akijaribu kumove yuko mbali na mchezaji wa Silver, yuko mbali, yuko mbali, licha kwamba kiidadi wako wengi. Kwa hiyo muundo wa kiuchezaji umekwenda kuwaathiri kwa kiasi kikubwa, na huu muundo unaathiri mpaka ufanisi wa wachezaji. Kuna wachezaji msimu huu unawaona hawachezi katika level ambayo tumewazoea. Pacome, Mudathir, hata nilikuwa sielewi leo alikuwa na majukumu ya aina gani kiukweli.
Maxi Mpia Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli.
Sio kwamba pamoja na kwamba ndio muundo wa mwalimu unaweza kuwa mgumu, lakini sio kwamba kuna mapungufu pia kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa jinsi ambavyo mmekitazama kikosi cha Yanga mpaka tunapozungumza saa hii. Maana isije ikawa ni watu wanajificha tu kwenye kichaka cha mwalimu, lakini performance zao ukijaribu kuzitazama pia kwa mchezaji mmoja mmoja labda zimeshuka.
Unajua mtu anaweza kawaza hivyo, lakini unajua mimi tangu game ya Mbeya City na hii ya leo kuna kitu nimegundua. Unajua kuna mashaka kwenye fitness za wachezaji wa Yanga. Ya licha ya mapungufu ya kimuundo, lakini kuna baadhi hata ya pasi ambazo hata mwenzako anaweza siwe mbali, lakini unavyoipiga ile pasi ule uzito wake unakuwa ni mkubwa sana. Si ndio? Kuna kama moment moja ambayo Dumbia alipata kuingia kwenye box, lakini ukaona kama anajikanyaga kanyaga mpaka kadondoka, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaonekana uzito kabisa kumuhusu yeye mwenyewe Dumbia.
Alafu ya uzito upo kwa hiyo nahisi hata issue ya fitness pia Yanga wanaweza wakaiconsider kwenye kuangalia kwenye tathmini yao ya namna gani wanaijenga timu yao. Alafu kitu kingine ambacho nahisi nimegundua, Young Africans wana pressure sana wanapokuwa wanaitafuta goli la kwanza tangu game ya Mbeya City. Hata tangu game ya kwanza ya Ngao Hisani ya dabi ya Simba na Yanga, kabla hawajapata goli ulikuwa unaona kama wana kitete sana, mpaka wanapokuja kupata goli ndio unaona sasa angalau wanatulia sasa, angalau unaweza kuona wanacheza mpira ambao kidogo unaeleweka, na mara nyingi inakuaga sana mwishoni. Kwa hiyo sijajua ile pressure inaletwa na kitu gani hasa, kwa sababu mara nyingi wakiingia kwenye box unaona kama wana mgongano. Lakini pia kwenye issue ya kocha sasa, unajua kocha kama alivyosema brother Hatim hapa, anaweza kuwa na falsafa yake, lakini kuna misingi. Ukiamua upige mipira mirefu, hakikisha unashinda mpira wa kwanza. Ukiukosa mpira wa kwanza, hakikisha unashinda mpira wa pili. Kumaanisha nini? Lazima wachezaji wako wawe karibu, kwamba ule mpira wa pili utakapodondokea sisi tuwepo. Kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, Mbeya City walikuwa wanashinda sana mipira ya pili na mipira ya kwanza. Kwenye mechi ya leo hivyo hivyo walikuwa wanashinda hiyo mipira ya kwanza, na hata namna ambavyo Yanga wana press, hawana pressure kiasi hicho. Sasa kocha unapokuwa uwanjani kwamba unaamini ndio falsafa yako, unatakiwa hakikisha hivyo vitu havijirudirudii. Sasa ukianza kuona hivi vitu vinajirudia rudia, inamaanisha kwa namna moja au nyingine kocha umeshindwa kutengeneza timu yako kuwa kama ambavyo unataka hiyo. Na kuna muda ulikuwa unaona ana panic, anatingisha kichwa, unaona hamna. Mpaka kuna muda nimeona Patrick Mabedi ndo amesimama kwenye touchline, kocha ameenda kukaa kwenye bench kabisa, labda alikuwa ashajikatia tamaa. Na kama Young Africans walikuwa wanatafuta ile sababu sasa ya kwamba sasa huku ulikuwa unashinda au umepata draw, tunaweza kukufukuza kana kama tumekuonea nafasi hapa, timu ulikuwa nayo zaidi ya wiki mbili umeshindwa kudeliver. Hii ndio inaweza kuwa sababu yao sasa hata ya kumfukuza. Lakini so far ni kuangalia namna gani una bounce back kutoka sasa kwenye hili, kwa sababu una mechi moja ambayo ni mechi muhimu pia, na Silver Strikers walikuwa wamejipanga kweli. Kwa hiyo I'm so sure hata game inayokuja ya marudiano watakuwa wamejipanga hivi hivi, nao wanaitaka makundi ya Champions League.
Ya, na tumewashuhudia pia Strikers ambao pia kwa mwalimu wao wamekiri kwamba walifanya homework yao vizuri kabla ya kwenda kukabiliana na Young Africans. Mengine kimechagiza kwa namna kubwa sana kupata matokeo ambayo wameyapata.
Ya, ni kweli kwa sababu ukijaribu kuwatazama leo namna ambavyo wao walikuwa wanacheza, wao walikuwa wanacheza kwenye basics zote za mpira. Unajua Mwanaidi, kuna kitu kimoja kwenye mchezo wa mpira wa miguu, pamoja na kuweka mbinu zako vizuri zote, kitu pekee unapaswa kumshinda mpinzani wako ni kuhakikisha unamshinda kwenye mikimbio, yani distance coverage, zile kilomita unaonaga. Kimbia, jitume, ups and down, mkiwa mnashambulia, mkiwa mmepoteza mpira namna gani mnarudi. Lakini Alberto amezungumzia kuhusu mipira ya kuanguka, uwe wa kwanza kufika, kitu ambacho Yanga walikuwa wanashindwa kufanya hivyo mara nyingi sana. Silver Strikers walikuwa wanakuwa wa kwanza kwenye mipira yote ambayo inaanguka, wanachukua wao, wanaanzisha hapo hapo faster, shambulizi la kushtukiza, wanapita katikati, wanatanua uwanja, wanaenda pembeni. Yanga walikuwa wanashindwa kufanya hivyo. Boka amepanda, wanaenda kumwangalia Mwenda anapanda. Kwa hiyo walikuwa wanaacha magepu. Kwa hiyo mimi nafikiri walikaa wameiangalia Yanga vizuri, wamesoma, mwalimu akaamua kuweka. Lakini moja kati ya kosa kubwa ambalo nimeligundua leo kalifanya kocha ni kwenye sabu anazozifanya. Kuna baadhi ya sabu zimekwenda kumtia hasara kwenye mchezo wa leo.
Hazijamlipa.
Yes. Mimi sikuona tija ya kumpeleka Maxi Mpia Nzengeli kwenda kucheza kama fullback wa kulia. Jaribu kutazama kuna matukio mangapi amekutana. Unajua kulikuwa kuna nusura pia Yanga aruhusu goli la pili kutoka upande ule ule ambaye alikuwa anacheza Maxi. Kwa hiyo ukijaribu kutazama, kwa hiyo ilikuwa ni mchezo ambao unaweza kuona kabisa sabu hapana. Kaingia Samba Edmund John. Nilikuwa sioni yani ile tunasema kucheza kwa timu. Alikuwa anacheza kama ile binafsi sasa na kwenda kwa muone kama mwalimu kamtuma naenda kaamue matokeo. Haina ile tena timu playing kwamba tucheze tutengeneze goal. Na hii imekuwa ni mara nyingi hivyo. Wenzangu wote wamezungumza kwenye pressure. Yanga anapokuwa anatafuta goli au ameruhusu goli anatafuta kurudi nyuma, kurudi mchezoni. Anacheza butubutu sana. Achezi tena ule mpira wake wa pasi, tunaondoka tumfungue mpinzani. Sasa ukiwa unacheza kwenye pressure butubutu, tayari utaondoka kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi nafikiri namsifia, na nilikuwa naangalia kule nanili mpira nikaa nimekaa na baadhi ya mashabiki wa Yanga nikanambia mpo hatarini kuruhusu goli kuliko nyinyi kutafuta goli la kusawazisha, kwa sababu hakuna huo utulivu kwenye kikosi cha Yanga.